Tumechomoa. Ni jambo ambalo linatusaidia sana katika masuala ya nyanja za kuelekea, kwa sababu katika timu ambayo iko vizuri Afrika ni Simba Sports, si ndio? Maana yake tuna nafasi yetu ya tano, tuna tuzo ya Super League kama shabiki lazima tuenjoy, na hii yote imeletwa kwa ajili ya nani? Viongozi. Kwa hiyo cha kwanza mimi nasema viongozi wangu wa Simba nawaheshimu sana, na wanachama wa klabu ya Simba wenzangu nawaheshimu, na washabiki na wachezaji jumla nawaheshimu nyinyi. Lakini inapofikia changamoto zikitoka, tuzipokee basi kama changamoto, tuzipokee kama uadui ambao umetolewa kwenye nini, kwenye baadhi ya vyombo vya habari ambao mnavipitia nyie baadhi ya viongozi. Lakini niseme wote kwa wote, lazima tujiulize mwakani. Maana tukijiuliza sasa tutapata jibu zuri kuelekea mashindano mengine yanafanya yanayokuja, kwa sababu Simba ni timu ya mpira wa miguu, inaendelea kufanya kazi zake za kucheza mpira wa miguu mashindano na mbalimbali yanayokuja. Kwa hiyo tuwe hivyo, lakini tutafute silaha sasa za kwenda nazo katika mashindano yanayokuja mbeleni. Kwa sasa naisupport timu yangu kwenye ligi kuu, kwa sasa naisupport katika mashindano ya Federation Cup. Kwa sasa najitoa kwenda uwanjani kwa ajili ya kuishangilia timu kwa nguvu zote. Yale ya National League nishasahau, nimetolewa na timu namba 1 Afrika, lakini pia timu namba 1 Afrika imenitoa, changamoto zangu nimezitoa, lakini kwa sasa nahamisha nguvu zangu kuishabikia timu yangu popote ilipo ya Simba kuanzia sasa. Ikicheza Chamazi nipo, ikicheza Simba Mo Arena Bunju nipo, ikicheza Kagera Sugar nipo, itakapocheza popote Simba sasa hivi na mimi sasa hivi nipo kwa ajili ya kuishabikia. Kazi yangu mimi ni kushangilia timu yangu, umeelewa, na kuweza kukubaliana na zile changamoto ambazo zinafanya zinatokea za kufungwa, za kusali, za kudraw. Yote kwa yote niseme Simba kwanza, nyingine yote zinafuatia. Na ukiangalia na Simba tuna sera yetu moja inasema Simba nguvu moja. Kwa hiyo Simba nguvu moja iendelee, tusishuke. Hizi nilizozitoa hapa changamoto zifuatilie, zisome, ziweke sawa ili angalau na wewe uweze kuenjoy kutokana na mazungumzo na unapofungua, kwa sababu unapofungua katika mitandao kama hii ukuti kitu chochote cha wana Simba kuongea, maana yake inakuwa sio nini, sio mpira, kwa sababu imetokea jambo kubwa, kwa lazima tuongee. Lakini mimi mahesabu yangu yote sasa na hamia katika ushabiki wangu na kuifuatilia Simba popote ilipo, ili nifanye nayo kazi sasa, ili tuweze kuendelea mbele kwa ajili ya mashindano mengine yanakuja. Simba ni ya wanachama na Simba ni ya washabiki na Simba ni ya Tanzania, Simba ni ya Mama Samia. Asante.
Jabiri aisee, umetiririka sana, pole sana kwanza kwa matokeo, maana naona yamekugusa sana.
Ni kweli kabisa, nashukuru nimepoa, lakini kwa sababu mimi ni mtu mzima, umeelewa, pole mimi ukinipa mimi naichukulia kama ni changamoto, lakini nenda katoe pole upande wa pili uone utafukuzwa. Wamekasirika vibaya. Yaani sasa hivi wamehamia kwenye oh tumeonewa, oh ile goli letu, wewe goli lenu umetembea nalo wapi?
Alikuwa goli lile.
Mchanga wa mashindano. Utalihitaji goli wakati sio goli. Anayeamrisha liwe goli nani? Ni refari wakati.
Bwana, wanasema ilipigwa simu pale.
Sasa unajua kwa sababu tumeenda katika mashindano makubwa na vijana. Umeona ukiangalia wachezaji wa Yanga ni vijana, viongozi wa Yanga ni vijana. Umeona washabiki wa Yanga wengi ni vijana, wazee wengi wanakuwa hawapo. Kwa hiyo unapoenda katika mashindano na vijana, vijana wanakuwa na ile miamko yao ya tafasiri zao wenyewe kichwani. Sasa waje kwa watu wazima kama sisi tuwaelekeze tafasiri ya sheria ya kuruhusu goli. Ni goli sio goli, ni mwamuzi wa kati. Na ndio maana mimi hapa nikiangalia mpira nikimwona mwamuzi wa kati hajafanya hivi, hajaita kati, sishangilii kwanza. Mpaka nimuone mwamuzi wa kati anaita kati. Sasa wengi washabiki wa Yanga kwa sababu ni vijana, ni wadogo, alafu ni washamba katika mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo wao ndio unajikuta ni wakiona hata move yoyote wao twende tu wanaimba. Na ndio maana unaona wana vitu karibuni vinne ambavyo sio vya mpira. Leo ni leo wameimba Chamazi. Max wa tano uwanja wa watu wanauita. Umeelewa? Sasa hivi wanaenda tena huko anakuambia tunaenda na wachezaji wote wote. Kumbe wengine wamefanyaje? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unaviona Yanga wamesheki sana katika mashindano. Yanga wanavyocheza kwa spirit, kwa speed ile, kama wangejilinda, kama wangecheza kimipango, kama wangekuwa na viongozi ambao ni wakubwa sasa, wana malengo makubwa, Yanga wangetoboa. Lakini Yanga kilichoangusha kuwa na viongozi wa vijana kama akina Ally Kamwe, kama Engineer Hersi, bado ni vijana sana, hawajapata mikiki mikiki ya mashindano. Hii ili nikuthibitishia kama ni vijana. Angalia game ya tarehe 17. Umeelewa? Simba alipangiwa game ya ligi kuu ya Tanzania bara NBC tarehe 18, Yanga akapangiwa tarehe 17. Simba akacheza na Kagera, Yanga acheze na Azam. Umeelewa? Lakini angalia sasa kitu kilichofanyika pale, unajua kwa viongozi utofauti wa viongozi vijana wa Yanga. Yaani tayari unakutana na Azam, alafu kesho kutwa unaenda kukutana na timu kubwa barani Afrika, uingize hela nyingi. Umeelewa? Azam anakutilia vijana, wewe unatia squad yako yote ambayo unaenda kuitegemea kucheza nayo huko. Sasa angalia hapo ujana huo. Yaani unamtia Pacome, Aucho, si unamtia yao yao, mimi namuitaga yao yao, atanisamee tu. Sababu ndio jina ambalo mimi napenda nitumie kwa ajili ya kumuita. Ni changamoto, sio uadui. Umeelewa? Yaani ukiona mtu anapindua jina lako maana yake anakubali, lakini hataki kudhihirisha. Anataka kukubali kwa utaratibu wake ambao yeye mwenyewe anaujua. Kwa hiyo mimi namkubali kwa ya, ndio maana namuita ya oya oya.
Kwa hiyo unakubali.
Ili ya mind sasa, ili aongeze speed ya. Maana oya oya ni kitu cha oya oya. Lakini kama ana hasira aongeze spirit zaidi. Mungu atamjalia atafika wapi? Atafika mbali. Kwa hiyo huu ndio Uchanga au ujana walioonyesha viongozi wa Yanga. Unaenda kumshauri Gamondi aingie na wachezaji first 11 ile ile ambayo wachezaji unawategemea, hususan Pacome na nani na Oya Oya. Sasa wale watu mechi na Azam ingetakiwa wacheze wakina Farid Mussa, umeelewa, wale ambao hawachezi mara kwa mara. Namna nikimtaja Farid Mussa atajisikia vibaya, ana kama nimembagua, lakini simuoni mara kwa mara akicheza first 11. Lazima nimtolee mfano. Umeelewa, wakina Mkude ndio watakiwa wacheze ile mechi na Azam. Na ndio maana Azam walivyoona Pacome yupo, Oya Oya yupo. Ah, bwana Amo akaa nje. We nani we na nini Akamiko kaa nje. We nani huyu aliopewa nani scout huyu aliopewa ulinzi Dube akaambiwa kaa nje. Umeelewa? Akapewa ulinzi kabisa. Akaambiwa acha niende na hawa. Kwanza wapate vitu viwili. Mkubwa aliocheza siku ile alikuwa ni Faisal tu. Umeelewa? Ili wapate vitu viwili, wapate point tatu wakose na nje aliwapate. Na kweli na hiyo kitu nilisikia chini ya carpet ikawa inazungumziwa. Na kweli bwana wakatia yote. Nikashangaa dakika ngapi tu Pacome ananiingiza mjuu. Na mimi nikamwambia ndugu zangu wa Yanga, kwa umiaji ule Pacome ni wiki zake 4, hata cheza mechi mbili. Oh, haiwezekani, sisi tunaye. Wakaja tena yao yao naye au yao yao naye akafanyaje? Akaumizwa. Kwa hiyo Azam aliwapa Yanga option hizi mbili. Point tatu amewachukulia za ligi kuu na akawapa option pia kuwaumizia wachezaji. Pale pale ndio Yanga ilianza kupoteza mwelekeo sasa wa mashindano. Nikajua kumbe viongozi wajanja ni vijana. Lakini angalia viongozi wa Simba alivyoona tu Azam amemfunga Yanga tayari. Saa 5:45 wakina Mzami wanaambia nyie nendeni kwa timu ya taifa haraka ili tukiambiwa na TFF tuseme kwamba tumeshawapeleka timu ya taifa hawapo. Sasa tutaenda kucheza Kagera na nani? Umeona ujanja? Kwa hiyo viongozi wa Simba wakapeleka wakina Mzamiru haraka kwa timu ya taifa wakaripoti ndio wa kwanza. Asubuhi wanaamka wanaambia wachezaji wote hawapo. Umeona? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimefanyaje? Kimetokea ndani ya Yanga. Lakini Yanga uchezaji wao kama angekuwa na mipango nje ya uwanja mizuri tu ya viongozi, nina imani hata hii nafasi ya kufika wao ilikuwa wasogee sana mbele, lakini kwa ujana wao ndio kosa hiyo.
Okay, sawa. Ndio, hivi 8 tumalize na hii. Umezungumzia habari za kufanya usajili na kufanya maamuzi magumu kwa Simba Sports Club. Lakini Simba ni timu ambayo inafanya maamuzi magumu. Unaweza kusema mara kwa mara, mara ya mwisho amefanya maamuzi magumu kwa Baleke na Moses Phiri. Ambapo mpaka sasa hatuoni chaguo la kocha kwa wale walioingizwa striker. Mnaenda tena kufanya maamuzi magumu, mnafikiri ataleta tija gani? Lakini pia swali jingine naomba unijibu yote. Lakini tunamuona Mkude. Mlifanya maamuzi magumu kwa Mkude, lakini Mkude leo hii mechi ya klabu bingwa anacheza dakika 90, ambaye Mkude mara mwisho Simba anatoka alikuwa anacheza anaingia kipindi cha pili. Tukianza na hili, tuanze kwanza na hili la kufanya maamuzi magumu.